Na tukisalia na taarifa inayofungamana na masuala ya siasa nchini ni kuwa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ameendeleza kampeni zake za urais wa mwaka ujao huku akiahidi kuwakwamua Wakenya kutoka kwa uchumi mbaya unaowafinya Wakenya wote. Wakati huo huo, kiongozi mwenza wa kinara wa KANU Gideon Moi ameiomba mahakama kutotupilia mbali mswada BBI. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ana maelezo zaidi ya yale yaliyojiri katika mikutano ya kisiasa leo humu nchini.
Akitamatisha ziara yake ya siku mbili katika kaunti ya Nakuru, kinara wa ANC Musalia Mudavadi aliendeleza kampeni zake za urais mwaka wa 2022 huku akiwaahidi Wakenya kuinua hali ya uchumi.
Now, with the economic times, wakati huu mgumu, nauliza nyinyi wa mama, how many times do you go to a saloon? Sasa huyu Yatani anamfuata paka kwa jikoni, anaongeza gesi pahali nyinyi mnapika, anamfukuza kwa saloon, anamfuata kwa jikoni. Na tutapunguza ushuru namna gani? Tuzibe mashimo ya ufisadi, tupunguze extravagant expenditure ya serikali.
Huku akiandamana na viongozi wengine wanaounga mkono ugombeaji wake, Mudavadi aliomba serikali ifuate ratiba ya uchaguzi jinsi inavyostahili.
Uchaguzi kulingana na katiba yetu ni lazima utendeke tarehe 9 mwaka wa 2022. We must follow the law. Tufate sheria, tusijaribu hata kubadilisha hiyo target.
Vilevile, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ametangaza wazi kuwa atajiunga na vigogo wengine wanaompigia debe kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuwania kiti cha urais.
Wacheni kuuliza watu waachie Musalia. Musalia hataki kuachiwa kiti. Kiti ya urais haiwachiwangwi. Wewe ukipenda msichana utaambia watu wengine ati niachie. Enda ujitetee. Unaenda unamkatia, unamtongoza. Musalia hahitaji kuachiwa na mtu yoyote. Mimi nawaambia bana. Alafu wale unawaambia wamwachie hata hawana. Unaweza achia mtu kiti hauna? Sasa Raila ataachiaje Musalia na hajakuwa rais?
Wakati huo huo, kinara wa chama cha KANU Gideon Moi alishikilia matumaini yake kwamba kura ya maamuzi itatendeka kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2012.
Unajua mbele iko nini? Tuko na kazi na tunatarajia, tunatuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atashika ile majaji wafanye ile ruling nzuri, BBI irudi, si ndio? Mogotio ibaki. Unajua bila BBI Mogotio inaenda.
Maoni yake yanajiri wakati viongozi wenzake wa mrengo wa One Kenya Alliance wakitupilia mbali matumaini ya kuwepo kwa kura hizo.
Tumeona koti vile imefanya, si mmeona? Si iliangushwa round 1, technical knockout. Chini. Wameenda sasa Court of Appeal. Tunaangalia. Koti itaamua, lakini vile inakaa iko kazi. Because koti itatoa uamuzi August 20th. Na hata wakitoa uamuzi, wale wanakata rufaa watakata rufaa. Whatever decision they make, they will appeal. So ile referendum wanaangalia haitawezekana. Hakuna referendum.
Ruth Sarmoi, NTV.